Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena, hii ni RodLine. Of course leo tutatazamia swala la zima la industry ya tourism, okay? Yeah, kuna hii website unavyoiona ni ya customer ambayo nimetengeneza ambayo ni hotel actually, na hii website ipo live. Kwa hiyo kama ni unaicheck this video, unaweza ukabook kwenye BR Hotel, wanapatikana Goba njia 4, and ukaona amazing experience ambayo iko pale. Lakini pia as long as nimebahatika kufanya kazi ya kuset up hii portfolio au niseme profile ya BR Hotel, nikaona sio mbaya nikionyesha pia business owners wa hotel what they should do, okay? Yes, so vitu ambavyo vipo sasa hivi kulingana na teknolojia ambavyo imebadilika, ina maana pia kwenye hata uendeshaji wa hoteli zetu na tourism industry pamoja na travel industry, travel agencies, inabidi tubadilishe mfumo, okay? Tubadilishe mfumo kivipi? Kuna platform mbalimbali ambazo tunazicombine sehemu moja kuhakikisha kwamba wateja wanapata good experience. I'm going to show you everything, okay? Yes, kwa mfano unaona hapa, hii ni BR Hotel. BR Hotel tumeifanyia monetization ya include, tumeinclude taarifa zote ambazo nakwambia wewe ambazo ni zinatumika sasa hivi kwenye digital industry ya tourism, travel agents pamoja na hotels, okay? So kwa mfano ukiona kwamba kwenye hii kazi ambayo nilifanya kwenye BR Hotel, nilianza na kutengeneza website, okay? Nilianza na kutengeneza official hotel booking website ambayo inaonyesha rooms pamoja na pricing, lakini pia na accommodation ambazo zipo kwenye specific room, you see? Yes. Kwa mfano umeona hiki ni chumba cha shilingi 70,000. So someone anaweza kaja hapa akaangalia all accommodations ambazo ziko hapa, lakini pia anaweza kaamua kwamba anafanya booking, atafanya booking lini, atakuja na nani, watakuwa labda ni watu wazima, watu wangapi. Kila kitu kinakuwa kinaonyesha hapa, umeona? Labda book your stay inafanya kazi, book your stay inaleta sehemu ya booking, lakini mtu anaweza kalipia hapa hapa automatic kwa sababu system ya malipo ambayo ipo hapa ni automated system, okay? Then baada ya kufanya payment, yes, ana receive ile invoice ya booking kwenye email, na akija pia mnakomesha pata taarifa zake, you see? Yes. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye upande wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kama na wewe una hoteli, una expect kupata watu waje kwenye hoteli yako, nadhani inabidi uwe na website. Ukishakuwa na website kwanza, ina maana watu watakuwa na uwezo wa kufahamu more information ya hoteli yako, ya travel agency yako, ya tourism company yako kwa kupitia kwenye website direct, okay? Remember kwenye website sio kwamba tunaweka tu hizi vyumba na booking processes, hapana. Tunakuwa tumeinclude pia taarifa zote za business, you see? Unaweza ukacheki kwa mfano hapa kuna welcome hii hapa, mtu anaweza kaona tumeweka gari hapa, mtu anaweza aka cross around akaangalia, kwa sababu pia hizi tunakuwa tumeziweka kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram, TikTok na WhatsApp. Lakini pia tunataka mtu akija hata kwenye website aweze kuona, na tunakuwa tumeupdate taarifa ambazo ni real. So tuna expect kwamba mtu akija kwenye visit hotel live, taarifa ambazo ataziona kwenye website, taarifa ambazo ataziona kwenye social media, ndio hizo taarifa atazikuta kwenye website, kwenye real environment ya eneo husika. Kwa hiyo wakati tunakuwa na cameraman, lakini pia tunawapiga picha ambao wako professional zaidi kuhakikisha kwamba tunapata taarifa ambazo ziko up to date kwa ajili ya kuupdate system zetu, okay? Yes. Kwa website kitu cha kwanza ni website, booking website ambayo pia inaweza kuwa na functionalities za kufanya booking as you see here. Nadhani in the link in the description nimeweka website hii hapo, unaweza kaitembelea ukaona how it works, uka make some test ukaona how everything is working, okay? Yes. Kitu cha pili ambacho kimeongezeka sasa hivi na very essential kwenye travel industry, kwenye tourism industry, kwenye hotels ni Google Profile. Google Profile, I'm going to show you here. Nimeset Google Profile ya BR Hotel. You see hii hapa. Usichukulie poa hii Google Profile. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi watu wengi tuna request. Usafiri wetu wa kwenda sehemu mbalimbali sasa hivi ni wa kurequest, na tuna expect kwamba mtu akifanya request ndo ataenda sehemu fulani, okay? Yeah. Okay, that's it. Sasa ukitengeneza Google Profile, you see, kwa mfano ukija hapo ka search BR Hotel Apartments, Lazima ionyeshe kwenye map kwamba hii iko wapi. Hii itasaidia pia kuwapa uhuru wateja wako kurequest kutoka wherever they are coming from direct to your destination ambayo ni hoteli yako. Lakini pia ukiwa umeseti Google profile, a customer anaweza kaona your services here, anaweza kaona kila kitu. Na Google ulichokifanya umependelea sana kwenye upande wa Google Business, Google Business Profile wamependelea sana industry za hoteli, industry za travel pamoja na industry za travel, hotel na tourism. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi ambao wanakuwa wanatembelea hizi sehemu wanakuwa ni wasafiri, na the nature ya Google Maps na Google Profile ambayo inafanya kazi ina target watu ambao wako eneo husika, wanahitaji kudiscover baadhi ya vitu. Labda uko sehemu unahitaji hoteli, hujui iko wapi. Kwa hiyo unaweza ukatumia Google Maps. Kwa Google Maps na Google Profile is very essential kwenye business yako ya hoteli, business yako ya travel agents, lakini pia kwenye business yako ya tourism, okay? You see right now, for example, hii tumeweka kwa mfano ya hoteli, tumeweka every necessary information related to BR Hotel Apartments, okay? Kwa mfano ukiangalia hadi hapa kwenye Google inaonyesha kwamba chumba cha kuanzia chumba ambacho kipo sasa hivi ni shilingi ngapi. You see, inakuwa inaonyesha hadi bei hapa. Kwa mtu anaweza kaja hapa akapata all information hata kabla hajatembelea hata website yako. Lakini pia website ikiwepo inamridhisha zaidi mteja, okay? Inamridhisha zaidi mteja aweze kufahamu hilo eneo anaenda kukaa, apafahamu zaidi kabla hata hajafanya visiting. You see? Yeah. So unaweza ukacheki hapo kwa mfano BR Hotel Apartments overview, kuna overview, kuna price, kuna review, photos and about, you see? So kwenye overview mtu anaweza kaona kwamba okay, kuna room ambayo room hii inakupay bei yake ni shilingi 87,000 na mtu anaweza akafanya booking. You see? Google amependelea hii sehemu, narudia tena. Unaweza ukafanya booking pia kupitia hapo hapo. Umeona? Hapo hapo kwenye Google Maps. Kwa mfano mtu akiklik unaona inaleta kwamba BR Hotel Apartments inakuja inaonyesha hapa. Kwa hiyo mtu anaweza kaja hapa akaklik choose your room, then akafanya booking hapa hapa kupitia kwenye Google hapa hapa. Umeona? Inaleta room ambayo ipo. Umeona? Kuna hii double room, umeona? Ambayo sasa hii inakuja kuchukua kwenye booking.com. Nitazungumzia booking.com. Okay? Yeah. Kwa hiyo kuna kitu kama hivi, kwa mtu atakuja atabonyeza booking, atajaza taarifa zake hapa, ata make payment hapa, atabook. Okay? Atafanya hivyo vyote kwa kupitia kwenye Google profile, okay? Google Business Profile. Kwa Google Business Profile also, friends, it is very essential kwenye hizo industry. Kama una run business ya travel agents, kama una run business ya tourism, lakini pia kama una run business ya hotel, okay? Yes. Kwa sababu sasa hivi ambacho wamekifanya Google ni kwamba wameongeza hadi someone anaweza ka view pricing bila hata kukuuliza, bila hata kutembelea website, bila hata kutembelea social media platform zako. This is very very essential. Okay? Yes. Sasa ukishatoka kwenye Google profile, the other thing ni Google ni booking.com, okay? Booking.com pia na yenyewe inasaidia watu sana kufanya reservation. Reservation za vyumba, reservation za apartment, reservation za kumbi mbalimbali, reservations za safari and so many things like that. Kwa hiyo unaweza unatengeneza pia profile kwenye hizi platform, okay? Kwa mfano hapo umeona pia BR Hotel tumetengeneza platform profile kwenye booking.com na mtu anaweza kaja hapa still aka reserve, you see? Unaweza ka reserve direct from here also. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unaweza kaja ukaklik hapo ukafanya reservation, okay? Umeona? 78,000, see availability inaenda inaonyesha. Kwa hiyo sasa in short ni kwamba we don't limit customers, okay? Tunawapa customers uhuru wa kuchagua system gani iko very convenient kwao, okay? Hasa kama una target wateja ambao wanatokea outside the country na wakija Tanzania hawaelewi au hawana uhakika na sehemu yoyote, the only thing itawafanya waamini ni kwa kutumia hizi platform, okay? Kwa kutumia hizi platform. Kwa hiyo also hakikisha una Google, una booking.com, na kingine ambacho pia ni very essential ni Airbnb. Airbnb profile you see here inakuwa inajumuisha listing ya services ambazo zipo sehemu. You see kwa mfano hawa services zao zimekuwa sold out. You see inaandika sold out na hii sold out, upcoming on November Oktoba. Kwa hiyo pia na wewe unaweka huduma yako hapa ili watu waweze kuidiscover, watu waweze kufahamu sehemu yako kabla hata hawajakutembelea. Kwa hiyo Airbnb pia unaweza ukafanya setting na yenyewe iko very cool. Yeah. So nimetengeneza pia account ya Airbnb na niko naendelea kuweka listing. Okay? Nadhani mpaka sasa hivi nimeshaweka room moja tu. Okay? Yeah, you can see now we have listed hii hapa ambayo ni hapa moja, ambayo pia mtu anaweza kafika hapa bado akafanya reservation. Okay? Excuse me. So what we need ni kwamba watu waweze kupita kwenye platform mbalimbali wafanye reservation kwenye hoteli yako. Haiwezekani una hoteli imejificha sehemu, watu wataionaje? Watu watafahamu iko vipi, iko wapi? They cannot know that unless you show them kwa kutumia platforms hizi ambazo ziko specified kwa ajili ya hiyo kazi. You see? Yeah. Kwa hiyo unaweza ukatumia Airbnb, Google Business Profile, lakini pia ukatumia website pamoja na social media, Facebook, Instagram, TikTok, zote pia zina play the major role for that, okay? Yeah. Kwa hiyo Airbnb iko very very clear. Sasa ukishamaliza kuseti, umeseti Google Profile, umeseti Airbnb, umeseti booking.com, umetengeneza website, umecreate social media platforms like Instagram, TikTok, WhatsApp, business WhatsApp I mean, na hizi mitandao mingine kama Twitter ambayo ni X sasa hivi pamoja na Facebook labda, unatengeneza tena accounts za Trustpilot. Trustpilot pia it's very essential. Kwa let me show you. Okay. Tuko na Trustpilot, okay? Trustpilot inajumuisha business owners ambao wanafanya kazi ya tour, travel pamoja na hotels. Kwamba mtu anaweza kaja hapa kaacha review, lakini pia unaweza kalist your business of course, lakini most of people wanaacha review kwenye Trustpilot. So whenever you get clients kwenye website yako Airbnb, Booking.com, Google Profile, unaweza ukawapa option ya kuacha review zao based on the experience ambayo wameiona kwenye hoteli yako kwenye Trustpilot. Kwa sababu Trustpilot most of people wanakuwa wanatembelea hii platform kwa ajili ya kuona kwamba okay, naenda hoteli fulani, how are these guys performing, what was the experience of previous customers available there. Kwa wataangalia hizo na zitawaguide kuonyesha kwamba yes, I can book this for, I can book my ticket kukaa pale au sibook based on the experience ambayo imekuwa shown na previous customers. So Trustpilot pia inakuwa very essential. Kwa dear friends, kama wewe una run business, you're running business ya tour, una run business ya tour, una run business ya travel na hotel, please hakikisha umeweka hiyo biashara yako kwenye platforms hizi hapa ambazo zinahusiana na hiyo kazi, okay? Na utaanza na website, utakuja utatengeneza professional Google profile, sio Google profile, professional Google profile, okay? Sio zile za kuonyesha tu kawaida, hapana. Umeona hii tumeweka hadi pricing hapa ipo. Mtu anaweza kafanya booking direct kutokea kwenye Google bila kutembelea sehemu yoyote. Kwa hiyo hakikisha umetengenezewa Google, umetengenezewa professional business profile, okay? Google business profile. Lakini baada ya hapo tengeneza account ya booking.com, list your all or your rooms pamoja na service ambazo unazitoa, iwe ni hall rent, iwe ni rooms, iwe ni apartment, list there, okay? Then after there, unachokifanya pia fungua account ya Airbnb, list your rooms na kila kitu kiwe hapo. Na baada ya hapo tengeneza account ya Trustpilot, then una recommend watu wafanye review baada ya kuvisit your hotel, then wa share to people how they experienced your place, then utaniambia. So naitwa RodLine. I just wanted to show you that next time I think I'll be doing this right away. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba industry ya tour, industry ya hotel, how can I put it within a platforms? Hizi ndio platforms ambazo zinatumika. Personal website, personal professional website. Professional website, you see, hii website ambayo inaonekana hapa kwa mfano ya BR Hotel ni professional website kwa sababu you can book, also you can reserve kwa kupay automatic online hapa hapa.
So ukilipa hapa, mteja atafika kwenye hoteli akiwa anaonekana ameshafanya malipo. So sio zile za kubuku afu baadaye mnaingiza na mitini. Hapana. Kwa hiyo hii ni profession, you see. Kwa mfano nikisema nalipa 82,000, 82,000, 82,500, you see. Sema tunalipa 82,500, mtu anaweza akaja hapa akalipa direct, you see. Atakuja hapa atajaza taarifa zake, na tumeweka system ya malipo ya automatic ambayo ina support M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, HaloPesa, Mastercard pamoja na Visa card. Then system ya payment ina process, you see, hope you can see now. Ina process. Then baada ya hapo mteja anachagua namba ya malipo, ukibonyeza tu pay, yes, una pay that amount. Okay, yeah, so that's how everything works. So dear friends, hakikisha una professional business website, una professional Google profile account ambao ni hii hapa. Yes, you see, ni hii hapa professional business account. Okay, umeona Google business account ambao ni hii hapa. Then tengeneza account ya booking.com, list your asset like you see here, na alafu pia tengeneza account ya Airbnb for now, na ulist pia Airbnb hapa. Baada ya hapo unaweza kutengeneza account ya Trustpilot, okay? Ukishakuwa ya combination ya hizi platform zote ambazo nimezitaja hapa, nadhani ukafanya promotion, okay? Tusisahau promotion, ukafanya promotion kwenye mitandao mbalimbali, nadhani your business will be unstoppable, okay? Thank you very much for watching this. Nadhani nimejibu baadhi ya maswali mengi ya watu ambao walikuwa wanauliza hii swala, na kama unataka kufahamu jinsi ya kutengeneza website ya tour, nadhani within my tutorials nishaelezea hiki kitu. You can check out the video now you can design the website for the tour. Lakini kama utahitaji kutengeneza website for the tour, please contact me. I will show you, I will do it for you. Nitakutengenezea all professional assets kuanzia kwenye website, Google Business Profile, ukaja Airbnb, ukaja booking.com, lakini pia tukaja pia pamoja na Trustpilot. Thank you for watching. Hope you put this effort within your business na biashara yako itaenda extra mile. Thank you again. Let's meet into another video.